Kwa kuweza kututengea kiasi cha fedha cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, ikiwemo jengo la OPD, jengo la upasuaji, jengo la mama na mtoto, jengo la kufulia, lakini vile vile tuliongezewa fedha kiasi cha shilingi milioni 114 kwa ajili ya nyumba ya watumishi 2 in 1. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo tumepokea taarifa, kuna jengo pale la Nguvu ya Wananchi. Nguvu ya Wananchi walianza pale, baadaye wakawekeza kwenye kituo cha afya shilingi milioni 6, lakini kama ambavyo umeliona jengo lile pale limesimama, lakini kazi kubwa sana imefanyika na wananchi wa Itale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kawaida yao wananchi hawa wa kata Itale, vijiji vyote vinne, katika kuhakikisha kwamba wanatoa nguvu kubwa kwa wananchi. Wakati wote tunapoleta fedha ya serikali kuu, wananchi hawa kwa kiwango kikubwa kupitia serikali zao za vijiji, lakini uongozi wa kata chini ya mheshimiwa wao diwani, Mheshimiwa Mahiri sana Fahadi Mwampashi, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba miradi inasimama. Kwa kweli binafsi mimi huwa ninafurahi na kufarijika sana kwenye kata hii ya Itale kwa namna ambavyo wananchi wanajitokeza kwa kiwango kikubwa katika shughuli za maendeleo, kwa maana ile nguvu ya wananchi.
Shilingi milioni 500, lakini pia kuna nguvu za wananchi milioni 6 na laki 2 ambazo pia mlitoa kwa ajili ya kuchimba, kusawazisha eneo, lakini pia kushusha vifaa. Tunawashukuru sana, lakini fedha zile zimeshindwa kukamilisha mradi huu. Hivyo basi halmashauri kwa kutumia vikao vya madiwani pamoja na management tumeona sasa kuna haja ya kutumia mapato ya ndani ili kuweza kukamilisha kituo hiki. Hivyo basi kwa awamu hii tumeleta milioni 40 ambao sasa tumeweza kuendelea na ujenzi wa jengo la mama na mtoto, kuweka tiles, lakini pia tutaweka milango katika majengo yote kwa ajili ya kulinda majengo haya. Hivyo basi tunaomba ushirikiano wenu wa ulinzi, lakini pia tuendelee kuleta fedha ili tuweze kukamilisha na majengo yote kukamilika kwa wakati. Asante sana. Naomba kuwasilisha.
Kwa halmashauri kuileta fedha huku na kusimamia ili haya majengo yapatikane na huduma ianze kutolewa. Wapigieni makofi. Lakini tumepita, tumeona kuna mambo machache ambayo bado hayajakamilika. Maelekezo yangu, nimeanza kutoa huduma kwenye OPD tarehe 15 mwezi wa 6. Nataka kuona theater ikiwa inafanya kazi na jengo la mama na mtoto likiwa linafanya kazi. Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Wakina mama mambo yao yafanye nini? Yawanyokee pale, si ndio? Na nikija nione wote mmebeba watoto awamu ijayo, kwa sababu shughuli yote itakuwa inafanyikia hapa hapa, sawa eh? Tumeelewana? Na kwa sababu na maparachichi hapo mtakosa sababu, si ndio? Nataka hapa na kwenye kila eneo lile la kujifungulia nataka kiti, ili wakati mama anajifungua na baba akae pale pembeni, awe anamuona mapokeo yanavyo. Tumeelewana? Kwa sababu eneo ni zuri, linavutia, nataka wakina mama akienda pale akirudi amwambie baba, naomba tena ufanye mpango nirudi haraka hasa kutokana na mazingira. Kwa hiyo tunataka hapo pawe hivyo. Lakini tarehe 15 mwezi wa 6 nitapokuja nitakuja kushuhudia wakina mama wakipata watoto wapi? Hapa. Sawa jamani? Sababu hilo ni wagizo la waziri mkuu, na kazi yetu sisi kama viongozi wa mkoa lazima tusimamie kuona matokeo. Pamoja na hiyo, ile theater pamoja na wodi ya mama na mtoto sio kwa ajili ya watoto kujifungua. Tumeelewana? Ni kwa ajili ya watu wazima kufanya nini? Kujifungua. Umenielewa hapo vizuri? Hapa hamna watoto wanaojifungua. Wanapataje hiyo namna ya kujifungua? Bahati mbaya eh? Sasa niwaambie, hapa kuna mambo ya mimba kwa watoto wadogo. Watoto wana miaka 15, mtoto ana miaka 14, 13. Nyinyi kazi yenu wako shule, mnawapa mimba, mnawasababishia madhila ya wao kuacha masomo, kutoendelea na masomo.
Na hivyo kuwatengenezea mazingira ya kuanza kuwa walezi kabla ya muda wao wa ulezi kufika. Niwaambie, mimi nina mwarobaini. Yeyote yule ambaye atafikiri kuoa mtoto wa shule au kuoa mtoto ambaye umri wake haujafikia, tukimbaini yeye, mzazi aliyemuozesha binti, wazazi walioenda kumuoa binti, wote tutashughulika nao kwenye vyombo vya sheria, sababu hilo halikubaliki. Tumeelewana? Takwimu zinaonyesha hapa kwenu ni miongoni mwa maeneo ambayo hiyo kitu ni kubwa sana. Mwenyekiti, narudia tena. Mheshimiwa diwani, narudia tena. Yeyote atakayethibitika kumuozesha mtoto wa shule au ambaye anastahili kuwa shule, yeye huyo aliyeoa, yule aliyeolewa, wazazi wa binti na wazazi wa kijana, wote tutashughulika nao kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu wote ni sehemu ya huo upuuzi wa kusababisha changamoto kwa huyo kijana, huyo binti. Tunataka watoto wa kike wasome. Tumeelewana? Tunataka watoto wa kike wasome kama wanavyosoma wa nini? Wa kiume. Na sisi ndio tumepewa dhamana ya kusimamia, ni lazima tusimamie kuhakikisha watoto wote wanapata fursa sawa. Lakini sio tu watoto wa kike wasome, wasome wao wa kike na wa kiume pia waende shule wasome. Elimu ndio mirathi isiyo nagombaniwa. Umewahi kuona mkifiwa na mzazi mmoja wenu amesoma degree, mnakaa kuijadili degree yake kwamba tugawanaje hii degree kwa sababu ilisomeshwa na mzazi? Mmewahi kuona? Ni urithi wa aliyeipata. Uongo? Umewahi gombaniwa huo urithi? Warithisheni watoto huo urithi, una fahari na tija kubwa. Umeelewana? La pili, huku bado kuna vitabia vya mauaji kwa sababu ya mila zisizofaa, lakini kubwa wivu. Sasa wivu wa nini? Wa nini? Mama amesema wa maendeleo. Wa maendeleo huo mnauanaga kienyeji, lakini ile ya kupavamiana ile ni wivu wa mapenzi. Jiepusheni na mambo hayo. Ukiona umechukia sana, waulize Wahehe huwa wanafanyaje. Ni afadhali we na hasira zako ukajizuru mwenyewe. Lakini kwa nini leo hii ukajizuru? Wakati huo hospitali mlikuwa mnaenda wapi? Leo hospitali imekuja hapa hapa Itale, eti unaenda kujizuru, ukose fursa ya kuhudumiwa vizuri. Mashamba ya parachichi yanastawi, wewe unaenda kujizuru. Miti inaendelea kustawi, uvunaji unakuwa, hela ipo. Mahindi ukipanda mambo yanakunyokea. Kwa nini ukajizuru? Na kwa nini uhangaike na mtu ambaye unaona ana changamoto? Ukiona ana changamoto, kaa pembeni, mwambie wala bye bye, geuka angalia huku. Ukimwona anayefaa songa mbele. Achana na mambo ambayo yanakuletea kashikashi zisizo na maana na kusababisha madhila yasiyo na sababu.